BMG pamoja daima.
Kwa jina naitwa Saidi Athman Tembo, mwenyekiti kutoka Muungano wa Machinga mkoa wa Mwanza. Kwa miaka mingi tulikuwa tukililia kwanza kutambulika, lakini chini ya awamu ya tano ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameendelea kuonesha dhamira yake ya dhati kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga. Hii ni awamu ya pili ya vitambulisho, lakini awamu hii ya pili inatujengea uaminifu kwenye serikali ya awamu ya tano, kwa maana ya kwamba leo mtu unakuwa una uhakika kwamba ndani ya mwaka mmoja ninaweza nikakaa bila kusumbuliwa. Na miaka yote tulikuwa tunawaza jinsi gani tunaweza tukakaa pasipo na usumbufu wa aina yoyote hata kwa siku tatu. Lakini Mheshimiwa Rais ameliona hili, ameliwekea mfumo mzuri, mfumo ambao unamfanya hata mfanyabiashara mdogo mdogo akienda kukopa anakuwa ni mtu ambaye anaaminika, kwa sababu tayari serikali chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli imemwamini. Kwa hiyo mtu anakopa anajijua kwamba eneo langu nililopo liko salama kwa sababu nina kitambulisho ambacho kinanitambua mimi kama mfanyabiashara mdogo mdogo. Hii ni heshima kubwa kabisa na hii ni nafasi nzuri, ila nitoe tu shime kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, waitumie nafasi hii sasa vizuri, waitumie kwa maana ya kwamba ya kuzingatia mitaji yetu, waitumie kwa maana ya kwamba ya kubalance matumizi yetu, sababu tusiitumie hii nafasi tena ikawa sehemu tena ya watu kwenda kukaa kupiga starehe hivyo yani. Lakini tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza ndugu yangu John Mongella, ameendelea kuwa na sisi karibu na kutushirikisha katika kila hatua. Mimi niwashukuruni sana, asanteni sana.
Kuna hii shida ya baadhi ya machinga kutumika na hawa watu wafanya biashara wakubwa. Nyinyi kama viongozi mnaidhibiti vipi?
Hilo lipo na hata awamu ya kwanza limeonekana kwamba wako baadhi ya wafanyabiashara wakubwa wanapenya. Sasa tatizo liko hivi, na ni lazima hii kuwadhibiti itakuwa ni kazi ngumu. Afisa mtendaji ambao wako katika mfano wa kata zetu sisi za mjini, wengi wanakuwa sana hawaweki ukaribu na viongozi wa wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu mimi nitamfahamu mtu, lakini kuna mtu ana kitambulisho mpaka akikuonesha unasema na wewe umekipataje, nakwambia nimeenda kwa afisa mtendaji amenipa. Lakini ni mtu ambaye ana duka, mtu ambaye labda ana mlango, mtu ambaye ana mtaji mkubwa, mtu ambaye ana nafasi kubwa, lakini vitambulisho anavyo. Mpaka sasa hivi awamu hii ya pili mfumo, yani ukienda kutafuta sensa ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao hawakupata kwa awamu ya kwanza ni wengi sana kuliko wafanyabiashara wakubwa. Kwa nimeshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyotolea ufafanuzi na mwelekeo. Kwa hili lipo, lakini kubana zaidi ni kushirikisha viongozi ambao wanakautambua huyu yuko Tanganyika, huyu yuko wapi, huyu yuko wapi. Lakini tukimwachia afisa mtendaji yeye ambaye hawafahamu watu na wengine anawafahamu, lakini ndio hivyo mjini.
Kwa kifupi, naitwa ndugu Joseph Samuel Mwita, ni mwenyekiti wa shirika la Umoja wa Machinga Tanzania mkoa wa Mwanza. Nadhani swali lako la msingi ni kwamba kwa nini wamachinga wengi wanalalamika? Wamachinga wengi wanalalamika ushirikishwaji, hasa tuseme ni wilaya moja, hasa kata za mjini. Watendaji wetu wamekuwa na ukiritimba kutoshirikisha baadhi ya viongozi kwa usahihi. Sababu kubwa hatuwezi kuijua. Yawezekana leo kauli ya mkuu wa mkoa inaweza ikatoa picha nyingine ambayo sisi tunaweza kama viongozi kuichukulia kama ni changamoto kwetu, lakini tatizo kubwa liko kwa watendaji. Malalamiko yote tunayoona ni kwa sababu ya watendaji ambao walidhani hivi vitambulisho ni vya kwao, na matokeo yake wakaenda kubadilisha, wakaweka masharti magumu kinyume na kauli ya rais. Lakini pia kwa nyongeza tu, kazi kubwa tulioifanya kama viongozi wa machinga hata kwenye wilaya, mara ya kwanza tuliagiza wakuu wa wilaya wafanye kazi karibu ili kufanikisha zoezi hili na viongozi waliopo kwenye wilaya. Nadhani wilaya zingine wamefanya hivyo, ndio maana zoezi hili limefanikiwa. Kwa hiyo kwenye wilaya Nyamagana ambayo ndio jiji la Mwanza, nilikwisha taja sababu iliyosababisha kwanza ya awali, lakini sisi kama wadau wakubwa, kama viongozi wa machinga, hilo tumeliona, tutalifanyia kazi. Lakini ni waase pia wa machinga wote, hiyo ichukulie kama ni fursa kwao, kwa maslahi yao, na rais akwisha sema uwezo tunao, nia tunayo, na sababu tunazo za kumuunga mkono. Kauli ya rais ni sheria. Kwa sisi kazi yetu ni kwenda kutimiza wajibu wetu kama viongozi wa machinga.
Kwa majina naitwa Mazinge Huseni, ni mratibu wa maafa na starehe Muungano wa Machinga mkoa wa Mwanza. Viongozi wa machinga, tufike wakati Tuwe wa kweli, tusiwatupie lawama watendaji wa kata. Sisi kama kata ya Nyamagana, mtendaji wetu Kamgisha aliita viongozi wote na taasisi zote. Tulipofika pale alikuja na afisa biashara, lakini kama muungano, kama shirika kama la Shuma lenyewe lilizira, likatoka likaenda. Tukabaki sisi kama muungano wa machinga tukafanya kazi, na kazi hizi tumezifanya kwa wakati mmoja kushirikiana na wadau wote. Changamoto zilizotokeza ni ndogo ndogo, ila tufike tu wakati tutambue na kuheshimu mamlaka ya serikali. Usije kwa waandishi wa habari ndio unaanza kulaumu watendaji, lakini unapoenda kwenye vikao unasusa. Hawa walisusa, afisa biashara yuko hapa, mnaweza mkamuita waandishi wa habari mkamhoji, alikuwa kata ya Pamba, hawa Shuma walitoka wakaenda. Sasa kuna vitu viwili vinataka tuviweke wazi mbele ya waandishi wa habari. Kuna viongozi wa machinga ambao walipigiwa kura na wamachinga, na kuna baadhi ya viongozi ambao walijipa vyeo, sasa wanashindwa kuingia kwa wananchi, wanasingizia wadau. Mfano kama pale soko letu la Tanganyika, Sahara, Asante Moto pamoja na Market Street. Pale market tunafanya biashara 950, lakini muungano wa machinga ushirikiana na mtendaji pamoja na mkuu wa wilaya tulishirikiana kwa hatua moja baada ya hatua nyingine. Wa machinga kama 450 walipata vitambulisho. Maana soko la Sahara bado hawajapata vitambulisho, soko la Makoroboi bado hawajapata vitambulisho. Tunaamini vitambulisho vilivyokuja hivi sasa, tunaomba waandishi wa habari hizi taarifa mzipeleke mbele, kwa tunahitaji kuwa vitambulisho vingi vibaki Nyamagana, sababu Nyamagana kuna machinga wengi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Mimi naitwa Justin Sagara, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara ndogondogo masoko na minada mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu, juu ya vitambulisho hivi vya Mheshimiwa Rais, sisi tumepokea vizuri na tumepokea salama kabisa. Lakini jambo moja ambalo mimi nilikuwa napenda kuishauri serikali katika awamu hii tulionayo, ili kufanikisha zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara wa minadani, ni lazima wakubali kushirikisha jumuiya yenyewe ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Kuna kundi moja limeibuka la Shiuma ambalo linatembea kwa ajili ya kushawishi watu mnadani, jambo ambalo kimsingi wao binafsi hawana uwezo wa kuwashawishi wafanyabiashara wa mnadani ili waweze kulipa kuchukua vile vitambulisho. Kwa hiyo nawashauri wakuu wa wilaya, wakurugenzi wote mahala popote walipo, waweze kujitahidi sana kuwatumia viongozi wetu wa wilaya ili kuweza kufanikisha zoezi hili la ugawaji wa vitambulisho. Sisi tuko imara na tunaendelea na tutawashawishi wote wafanyabiashara ili waweze kuchukua vitambulisho kwa ajili ya kuchangia pato la serikali. Lakini kila mtu afanye kazi kwa majukumu yake na mipaka yake. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Mr. Thomas Warioba. Mimi ni katibu wa muungano wa machinga jiji la Mwanza na wilaya zake zote. Mimi kwanza ni kumpongeza Rais Joseph Pombe Magufuli kwa kitendo hiki kinachoendelea mpaka sasa hivi, kuwaamini wafanyabiashara wadogo wadogo, machinga, mamalishe pamoja na babalishe kwa ujumla. Kiukweli tunampongeza sana, na vile vile mkuu wa mkoa wa Mwanza amekuwa karibu sana na wamachinga. Kwa hiyo naye tunampongeza sana tena sana. Kwa hali hii ina maana kwamba kuna propaganda ambazo zinapitishwa na watu kwamba rais labda ameamua hili jambo bila sisi. Ni kwamba hili jambo la kutoa shilingi 20,000 ni machinga wenyewe ndo walioamua kwamba watachangia pato la serikali badala ya kukaa tu mtaani nao wanafanya biashara, wanaona nao ni sehemu ya serikali na ni sehemu ya kumuunga Rais Joseph Pombe Magufuli. Ndio maana tuliamua kwa ujumla wa machinga wote nchi nzima tuseme tutachangia. Nakumbuka mwezi wa 5 tulikuwa Dodoma. Pia tunapongeza Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo. Selemani Jafo aliahidi mwenyewe kwamba atahakikisha kwamba wamachinga wote nchi nzima wanapata vitambulisho. Kwa hiyo tunampongeza kwa hilo. Vile vile sasa hivi tunajiandaa sasa, kwa vile 80% au 70% ni watu wa biashara ndogo ndogo. Sasa tunatoa tamko, mimi kama katibu, kwamba tutajipanga mwaka 2020 fomu ya kugombea urais Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli itatolewa na wamachinga na biashara ndogo ndogo. Tutajipanga jinsi ya kufanya kuhakikisha kwamba rais huyu tuliye naye ni rais wa wanyonge, na tunampongeza na tutaendelea kumuenzi na tutahakikisha 2020 anahakikisha kwamba anaendelea kutoa Kutoa kuendesha nchi hii, kwa sababu tumeona matunda, tunaona ndege zipo sasa hivi za kutosha, tunaona standard gauge inaendelea kama kawaida. Sasa hivi sekta za afya, ukienda kila wilaya hospitali zipo zinajengwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais Pombe Magufuli na tutaendelea naye mpaka mwisho. Nawashukuruni sana.
BMG, pamoja daima.